Waheshimiwa sana viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, mzee wetu mufti, wachungaji, manabii na wote mliopo hapa, narudia tena kuwashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi hapa. Narudia kuambia kwa dhati kabisa kutoka moyoni, Ikulu ni ya Watanzania wote. Ikulu haina dini. Ikulu haina chama. Ikulu haina makabila. Ikulu ni yenu. Kwa hiyo nimeshukuru sana, mmekuja kwa uwazi, mmezungumza mengi hapa. Mliochangia viongozi wa dini mko 42. Kwa hiyo mnaweza mkajua nikianza kujibu mmoja mmoja hatutamaliza. Lakini itoshe tu kuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anachukua notes, Chief Secretary alikuwa anachukua notes, mawaziri wangu hapa wote walikuwa wanachukua notes. Lakini najua kuna watendaji wangu wengine wanachukua notes. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu viongozi wa dini, michango yenu, ushauri wenu wote tumeuchukua. Na ndio maana nawashukuru sana kwa dhati kutoka moyoni. Baba Askofu wa Tunduru amezungumzia kuhusu swala la korosho. Swala la korosho, baba, tumeshatoa maagizo na nilitoa maagizo juzi tukiwa kwenye kabineti. Nimetoa maagizo kwamba waziri wa kilimo na waziri wa biashara na watendaji wote wahakikishe hasa wananchi wenye kilo ndogo ndogo walipwe wote. Kwa hiyo maagizo haya narudia tena, najua viongozi wananisikia. Kamati za uhakiki wa korosho zisiachiwe kamati za mikoani tu. Kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila katibu tarafa aliyeko kule, wale wamepewa majukumu na serikali, wakague maeneo na ukweli wa maeneo yao, awakague watu wake walio kweli waliokuwa wameuza, na kamati yake ya ulinzi iliyoko katika tarafa ile, wasaini wote, wapeleke kwa mkuu wa wilaya na iwasilishwe watu walipwe. Wilaya hivyo hivyo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya wasaini dokumenti za watu waliomo mle kwao waliouza korosho, ili kusudi ikitokea mkuu wa wilaya amedanganya kwenye ile ripoti yake, abebe msalaba wake. Lakini wasikae wanawachelewesha watu kulipwa wakati pesa zipo. Sasa narudia haya maagizo, najua inawezekana watanisikia, waziri mkuu ananisikia. Nataka wakulima wa korosho walipwe mapema na fedha zote zipo. Lakini kwa mashirika kama ya dini, kama mna uhakika kweli kuna shamba ambalo lipo, katibu tarafa atakuwa anafahamu, mkuu wa wilaya atakuwa anafahamu, asaini hapo awape wakaguzi walipe hela. Wasitafute bureaucracy za kuchelewesha watu. Swala lilikuwa zuri wakalichelewesha, wakawacheleweshea pesa. Kwa hiyo baba askofu na ndugu viongozi wa dini, nalirudia tena hili. Nataka wananchi wa kawaida wanyonge walipwe mazao yao. Kwenye hili la Tunduru la ahadi ya kuwa na mikoa, Baba Askofu anaitwa Baba Askofu Matomora. Kaa tu baba. Kwa mawazo yangu mimi, kutatua kero za wananchi si kuwa na mikoa au kuwa na wilaya. Kule ni kuwapa ulaji watendaji wa serikali. Kikubwa kinachotakiwa kwa ajili ya kuwasaidia watu ni kuwapelekea mahitaji yao. Na ndio maana utaona Baba Askofu Matomora miaka ya nyuma kutoka Namtumbo, ilikuwa kutoka Tunduru, nizungumze labda kutoka Songea Peramiho kwenda Mbamba Bay hapatakuwepo na barabara ya lami. Leo ukitoka Songea hadi Mbamba Bay zimebaki kilomita 67. Na kilomita 67 zile zina contractor sasa hivi anatengeneza lami. Miaka ya nyuma kutoka Songea Namtumbo nenda mpaka Tunduru, nenda Nanyumbu, nenda mpaka Mtambaswala kwenye daraja la Umoja, pale kuna kilomita karibu 400, hapakuwa na barabara ya lami. Lakini leo kuna makontrakta zaidi ya 6 na barabara yote imekamilika. Ninapanga tu muda wa kwenda kuzifungua hizo barabara. Na jiwe la msingi la barabara hiyo liliwekewa Tunduru, na mkaomba na lami nyingine pale kwenye mji pale kwenye junction ile ya kwenda kwenye uwanja. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa mawazo yangu kwamba zile fedha badala ya kuzitumia kuanzisha makao makuu ya mkoa, kwa sababu mkoa unapoanzishwa ni lazima uangalie idadi ya watu. Ikiwa hivyo Dar es Salaam ingekuwa na mikoa mingi, kwa sababu idadi ya watu wako milioni 5. Lakini kuna activities nyingi ambazo zinatakiwa ziangaliwe kwa ajili ya kuanzisha mkoa. Lakini pia tunafahamu kutoka Namtumbo kuja Tunduru, maeneo haya yote yanazungukwa na Selous. Utakuta vijiji, na sasa hivi ndio vimeanza kuongezeka. Kwa hiyo nikuombe Baba Askofu, ninafahamu idadi wengi ya watu wa Tunduru ni Waislamu. Hiyo isiwe bezi tukaanzisha kifungu kingine kwamba pakiwa na Waislamu wengi ndipo panakuwa na mkuu wa mkoa. Tutafika mahali palipo na Wakristo wote wengi, napo tunawapelekea mkoa. Ninayazungumza kwa uwazi, tuziache bezi za kawaida ziplay part katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Na bahati nzuri sisi Watanzania hatuna ubaguzi, lakini ninafahamu umuhimu wa wilaya ya Tunduru na maeneo mengine yote, na ndiyo maana katika serikali zote sababu za msingi, na kwa vile wewe umesoma tangu enzi za ukoloni unafahamu kwa nini maeneo hayo hayakuendelezwa. Ni katika vita vya zamani vya makaburu, wakati nchi za jirani Msumbiji na maeneo mengine kusini kule yalikuwa bado chini ya ukoloni, na ndiyo maana ilikuwa ni vigumu hata kwenda kufanya development kule, kwa sababu yote yale ilikuwa ni war zone, Mtwara yote ile. Sasa majirani zetu sasa hivi wako huru. Nataka nikuhakikishie Baba Askofu na ndugu viongozi na viongozi wote walioko kule Tunduru, serikali iko pamoja na wao, na ndio maana kuna miradi mingi sasa hivi tunapeleka ya hospitali, barabara lile tumelimaliza lote, kilomita zaidi ya 600 na kitu. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma ambazo walikuwa wanashindwa kuzipata wazipate mapema. Sasa haya ya ahadi ya Mzee Pinda, inawezekana aliahidi alipokuwa akitaka kugombea urais, Unajua tunapotaka kugombea huwa tunaahidi sana sisi wa Tanzania. Hata yale ambayo hayawezekani unaweza ukayaahidi. Lakini nataka nikueleze kwamba tunataka angalau tujenge miundombinu na ustawi wa wananchi katika maeneo yale kwa kuwaletea maendeleo mazuri ili sote twende kwa pamoja. Lakini sijakataa ili swala la kuwa na mkoa au wilaya mpya, lakini kipi kitangulie, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ndugu zangu viongozi wa dini, kuna masuala yamezungumzwa kuhusu elimu na afya pamoja na maji ambayo ni masuala ya msingi sana katika maendeleo yetu. Kwanza nipende tu kuwapongeza viongozi wote wa dini zote nchini kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwenye serikali katika kutoa huduma za elimu na afya. Taasisi za dini nchini zinamiliki zahanati 791 na vituo vya afya 160, hospitali 116. Aidha zinamiliki shule za msingi 347, sekondari 459, vyuo vya ufundi 228 na vyuo vikuu 14 na vyuo vikuu vishiriki 12. Ndugu zangu, mamilioni ya Watanzania wamenufaika kwa kupata elimu na huduma za afya kupitia mashirika ya dini. Kwa niaba ya Watanzania wote, napenda niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaoipa serikali. Lakini napenda kuahidi ndugu zangu viongozi wa dini, serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana nanyi. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana katika kutoa huduma hizo. Haya mengine ni changamoto, na changamoto nataka kuhakikishia tutazishughulikia kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia pia changamoto. Kwa mfano kwenye afya, mpaka sasa serikali imesaini mikataba na hospitali za dini zipatazo 92, ambapo tunazipatia ruzuku na vifaa tiba ili kuziwezesha kutoa huduma bora zaidi. Aidha, nyote hapa mnafahamu kuwa serikali imekuwa ikitoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wakiwemo wale wanaosoma kwenye vyuo vikuu vinavyomilikiwa na taasisi za dini. Nataka niwaahidi tutaendelea kutoa hiyo mikopo. Lakini pamoja na ushirikiano uliopo, naamini nyote mtakubaliana nami kuwa jukumu la kwanza la kutoa huduma hizo ni la serikali. Na serikali nao wajibu wa kuhakikisha huduma hizo zinapatikana sehemu zote nchini. Na sio tu kuhakikisha zinapatikana, bali zinapatikana kwa ubora na gharama nafuu ambayo kila Mtanzania ataimudu. Hii ndio sababu tukiona kuna mapungufu kwenye ubora au katika gharama, inatubidi tuingilie kati. Na swala hilo ndio linalotusukuma kuzifungia baadhi ya taasisi za elimu, hasa katika vyuo vikuu, vikiwemo vinavyomilikiwa na baadhi ya taasisi za dini, baada ya kubaini elimu inayotolewa haikidhi viwango. Hata mbinguni ni hivyo hivyo, usipokidhi viwango huwezi ukaingia mbinguni. Na ndio maana mnatusisitizia utoe zaka, utoe nini, shika amri zote 10, usizini, usiibe. Na kwa wazee waliofikia umri lazima uende hija.
ni nguzo mojawapo ya kukufanya uingie mbinguni na kadhalika. Sasa katika huduma hizi za elimu, kwa sababu ilifikia mahali kila mmoja anaanzisha chuo kikuu, ilifikia mahali TCU ikawa inapangia watu kwamba wewe uko chuo hiki, wewe chuo hiki, wewe chuo hiki, badala ya kuwaacha wanafunzi wawe free kuomba chuo kutokana na pale wanapopataka. Na pakatokea rushwa, na mpaka bodi ya TCU nikaivunja. Huu ndugu zangu ndio ukweli. Nilienda wakati fulani pale Dodoma, palikuwa na wanafunzi waliomaliza form 4 zaidi ya 7,000, lakini walikuwa wanasoma chuo kikuu. Tukawafukuza wote, tukawapeleka mahali walipokuwa wanastahili kwenda kusoma. 7,000 na mia ngapi? 7,628. Wote walikuwa wamepelekwa pale kudahiliwa chuo kikuu, na ni chuo kikuu cha serikali. Sasa ikishafikia mahali mtu amemaliza form 4 unampeleka kwenda chuo kikuu, maana yake tunaiua elimu ya Tanzania. Lakini hili lilichukuliwa tu kwa sababu palikuwa na fedha za serikali za kutoa mikopo, ikachukuliwa ile kama ni catch point ya kufanya biashara, kwamba ukianzisha chuo kikuu ukazungumza vizuri na watu wa TCU watakuletea wanafunzi, hata kama huna maabara, hata kama huna wanafunzi utawakalisha wapi? Na kwa vile umeshapewa kota yako, hakuna wa kukuzuia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu vya serikali, ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu binafsi. Ndio maana ndugu zangu waheshimiwa sana viongozi wa dini, tuliamua kuchukua hizi hatua ili elimu yetu iendelee kuheshimika. Ingekuwa swala ni kwamba una vyuo vikuu vingapi, basi Marekani na Uingereza vingekuwa vimebanana vyuo vikuu, lakini wame maintain quality ya vyuo vikuu hivyo. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja hapa, na wala sisiti kukitaja, lakini labda nikiacha kukitaja. Walimu pale walikuwa wanachukuliwa, aliyemaliza form 6 wanaenda wanaandika vyeti kwamba ni mwalimu aliyemaliza chuo kikuu. Wapo baadhi ya wanafunzi waliomaliza mpaka na masters wameamua kwenda kuanza upya kuchukua degree ya kwanza kwa sababu wameonekana hawana chochote. Lakini chuo kikuu kilikuwa kimeandikishwa hapa, kilikuwa kinaitwa Kampala University. Naona sitaki niwe mnafiki, nizungumze kwa ukweli. Saa nyingine ukweli unaumiza. Najaribu kutoa hii mifano ndugu zangu, ili ndugu zangu viongozi wa dini mlielewe hili kwamba tulikuwa tumeingia kwenye changamoto ya ajabu kama taifa, na ndio maana hatua hizi tukazichukua. Hatua hizi hazikuwa kwenye lengo la kuwaonea taasisi za dini. Maaskofu hawa wanafahamu sana, kwenye shule zao za seminari wako very strict. Dr. Kitima anafahamu, Father Kitima. Kuna mwaka seminari moja niliyowahi kusoma mimi, walimaliza form 4 watatu kwa sababu ya quality. Sasa quality hiyo hiyo ndio tunataka tuiweke huku serikalini. Ndugu zangu, katika swala hilo hilo la elimu tumeendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi na tumeiongeza kwa vyuo vyote.
Mpaka sasa hivi tunatoa mikopo zaidi ya bilioni 427 katika bajeti ya mwaka huu. Lakini ni kweli wapo watoto wa maskini wengine wanakosa mikopo, ni kutokana na jinsi wanavyojaza fomu zao. Katika mikopo ile ukikuta mwanafunzi umesoma shule ya private kuanzia shule ya vidudu ulikuwa unalipiwa milioni 1, ulikuwa unalipiwa fedha nyingi. Ukaenda sekondari, ukaenda shule ya msingi ni hivyo hivyo, ni shule ya private. Ukaenda sekondari unasomea shule ya private, ukamaliza form 6 ni shule ya private. Unapoenda chuo kikuu ukazungumza wewe ni maskini, ni vigumu sana bodi ya mkopo kukusikiliza. Ni lazima sasa hapo utakapokuwa unaomba, ni lazima hata uambatanishe death certificate za wale waliokuwa wanakuhudumia, kwamba nilikuwa nalipiwa, waliokuwa wananilipia wote wamefariki. Sasa inawezekana kwenye mfano ule wa baba askofu alisema wamemsomesha pale mpaka amemaliza, lakini ameshindwa kupata mkopo. Alivyokuwa anasomea ile ripoti ya shule zile alizosomea ni shule za private na za mission zenye gharama kubwa, hata kama alikuwa anasoma kwa msaada, ni vigumu wa Tanzania hawa wanaosimamia bodi ya mikopo kujua haya yote unless wamepelekewa information hizo au kuna barua ambayo iko attached ya baba askofu au ya shehe au ya mufti, wataelewa. Tunafanya hivi ili tusije tukasomesha watoto wa waziri mkuu, wa Mheshimiwa Lugola, wa Mheshimiwa Ndalichako, wakaenda kule wakalipiwa. Huo mkopo ambao ni mdogo ungeweza kuwanufaisha watoto wa maskini. Ndugu zangu, kuhusu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini, misamaha hii haijafutwa, ipo. Hili halijafutwa kwa sababu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini linasimamiwa na sheria zipatazo 4. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, sura namba 148. Sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Sheria ya ufundi stadi sura namba 82, pamoja na sheria ya forodha na ushuru wa bidhaa. Sheria zote hizi zinatoa maelekezo ya namna gani taasisi za dini zitaweza kupewa msamaha wa kodi. Lakini ningependa pia niseme kuwa misamaha ya kodi ni eneo mojawapo ambalo serikali ilikuwa ikipoteza fedha nyingi siku za nyuma. Watu wengi walikuwa wakitumia mianya ya misamaha ya kodi kukwepa kulipa kodi stahiki. Hata kwenye taasisi zetu za dini, wakati mwingine sifahamu naweza nikatumia maneno gani, lakini wakwepa kodi walikuwemo. Tena wengine walikuwa wakwepa kodi wabaya kweli, ambapo baadhi ya taasisi za dini na hasa viongozi wachache walikuwa wakitumia mianya ya misamaha inayotolewa kukwepa kodi, na mifano ipo, lakini leo mnisamee, sitaitoa. Ni kwa kutambua hilo, serikali iliamua kuziba mianya yote ya ukwepaji wa kodi, ili kodi inapokusanywa ndiyo iende kwenye maendeleo hayo ya shule, ya maji, ya elimu bure na kadhalika. Lakini napenda niwahakikishie, pale taasisi za dini zinapostahili kupata misamaha ya kodi, zitaendelea kupata misamaha hiyo, na kwa kusema kweli, serikali imeendelea kutoa misamaha ya kodi Taasisi za dini. Mathalani kwa mwaka 2016 tulitoa misamaha ya kodi kwa taasisi za dini yenye thamani ya shilingi bilioni 19.66. Mwaka 2017 msamaha wa kodi kwa taasisi za dini ulifikia bilioni 17.6. Na mwaka jana 2018 msamaha ya kodi imefikia bilioni 46.84. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, misamaha inatolewa. Wito wangu kwenu ni kwamba misamaha mnayoipata itumike kama ilivyokusudiwa. Nalisema hili kwa sababu zipo taasisi za dini kama nilivyosema sitazitaja, zimepewa misamaha ya kodi kwa ajili ya kujenga miundombinu ikiwemo ya kutoa huduma ya afya na elimu, lakini wanatoa huduma hizo kibiashara. Wamesamehewa madawa, wamesamehewa x-ray, wamesamehewa nini. Wakishafika kule wao wanafanya biashara. Wanasamehewa vifaa vya kujengea hiyo hospitali, wakifika mahali wanaviuza. Ushahidi upo. Na mahali pengine nilienda hata mimi mwenyewe kununua. Ndio maana ya Bongoland. Kwa hiyo ukishaona taasisi za namna hiyo, maana yake zinaenda kinyume na masharti. Na hapo mnakuwa mnawanyima watoa huduma wengine ambao hawakupewa msamaha. Wengine hawakupewa msamaha, gharama ni zile zile. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba, misamaha itaendelea kutolewa, na ndiyo maana katika mwaka uliopita imekuwa bilioni 40 na kitu ukilinganisha na miaka mingine ambayo ilikuwa bilioni 16 na bilioni 17. Tumeongeza karibu mara tatu zaidi. Tuitumie vizuri misamaha hii. Swala lingine limezungumzwa hapa la jumla ni kuhusu demokrasia ambayo alizungumza Baba Mchungaji Limo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzania demokrasia ipo ya hali ya juu. Nchi kuonekana yenye demokrasia sio kuruhusu maandamano tu, kwamba pakiwa kila siku huyu anapita anaandamana hapa, huku wanatengeneza barabara, wengine wanaandamana, mnafanya nini, wanaandamana, ndio ukazungumza demokrasia. Ile si demokrasia. Na demokrasia ina mipaka yake. Ninyi ni mashahidi, viongozi wa dini, mmekuwa mkitembea hata nchi nyingine za nje, Ulaya, wapi. Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo, tutashindwa kuitawala nchi, tutashindwa kujenga maendeleo mengine. Uchaguzi unapomalizika katika nchi zingine zenye demokrasia kubwa, huwa uchaguzi umeisha. Wale wabunge waliochaguliwa inabaki kazi zao kwenye majimbo yao na bungeni. Madiwani waliochaguliwa wanabaki kazi zao kwenye maeneo yao ya udiwani na kwenye halmashauri. Na ndiyo maana sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Hata kila siku leo una mkutano hapa, kesho wiki, kitongoji hiki, hakuna aliyezuiliwa, na wanaendelea kufanya.
Ninyi wenyewe mmekuwa mkiwaona wakifanya mikutano. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii. Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine. Hebu jaribu wewe baba askofu uende kwenye msikiti wa mwenzako kule ukatukane, kama hawatasema takbir. Au mufti siku moja aondoke hapa aende kanisani pale kwa baba askofu Malasusa akaanze kuzungumza yake na kutukana. Ile ni himaya ya mwingine. Tunataka ninyi viongozi wa dini mnavyoheshimiana na vyama vyetu, hata kama vingekuwa vyama 50 navyo viheshimiane hivyo hivyo. Na hiyo ndiyo amani ambao watangulizi na viongozi wa madhehebu mbalimbali Waislamu na Wakristo wamekuwa wakihubiri. Bila amani mahali popote hakuna maendeleo. Kwa hiyo nataka kuhakikishia viongozi wa dini, hakuna mtu yoyote aliyezuiliwa kufanya mkutano halali mahali alipo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wanaotoa vibali ni polisi. Ukienda kuomba kibali cha kufanya mkutano utapewa. Wamefanya Dar es Salaam hapa, sitaki kueleza yaliyotokea kwa sababu yako mahakamani. Wamefanya mikutano, wamefanya chaguzi zao, ni mikutano. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Baba Mchungaji Remo, hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mikutano mahali pake, ila hutakiwi kwenda ukafanye fujo kwa mwingine. Ni kama ninyi mnavyoheshimiana viongozi wa dini. Nataka vyama vyetu viige mifano mizuri ya viongozi wa dini mnavyoheshimiana na kupendana, kwa sababu moja ya jukumu langu ambalo mlinipa ninyi wa Tanzania mkiwemo viongozi wa dini ni kuilinda amani ya Tanzania, na swala la amani ni muhimu sana. Hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mkutano mahali pake yoyote. Kama ni mbunge wa Ubungo afanye masaa yote, hakuna anayemzuia kwa sababu ni jimbo lake. Akaeleze yale anayoyatenda na atakayoyatenda, hakuna anayezuiliwa. Yeye ni mbunge wa jimbo lile, Mheshimiwa Kubenea. Hakuna anayemzuia Mbowe kwenda kufanya mkutano kwenye jimbo lake la Hai. Hayupo. Hayupo. Mimi nataka niwaeleze kwa dhati. Ni kama ambavyo hawezi akazuiliwa Fernandes kwenda kuhubiri kwenye kanisa lake. Hakuna anayemzuia diwani wa kata sijui ya wapi kwenda kwenye eneo lake kwenda kufanya mkutano. Kwa hiyo sasa mimi ninaamini hiyo ndiyo demokrasi nzuri, kwamba umeshashinda unashughulikia kwenye eneo lako. Baadaye mnasubiri hiyo miaka 5, ikishatangazwa tena uhuru wa kuzunguka, kila mmoja anaenda anatukana anapotaka, ni wakati wake. Hata nchi nyingine wanafanya hivyo hivyo. Uwezo ukamkuta sasa hivi Clinton kwa vile alishindwa anazunguka mitaa ya New York anafanya kampeni. Haiwezekani. Ndio maana mnamsikia Trump tu ndiye anafanya kazi. Ni wakati wake, ameaminiwa na wananchi na watampima baada ya miaka 5 au 4. Unapochaguliwa maana yake umepewa nafasi katika kipindi hicho. Mufti amechaguliwa hapa, kipindi chenu ni miaka mingapi baba? Ninyi ni maisha moja kwa moja. Kwa hiyo Mpaka maisha hayo wewe utakuwa unaendelea kufanya hiyo kazi. Mashehe sijui wanapewa muda gani katika maeneo sifahamu. Maaskofu sifahamu mnapewa muda gani. Ukishafika miaka 75 unapumzika. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mahali kuna kitu chake. Baba Askofu Malasusa huyu alikuwa askofu mkuu wa Tanzania nzima. Imefika wakati wake, amepumzika, amepewa jimbo. Hawezi sasa akawa anaenda tena mpaka huko Chato sijui wapi anahubiri mie ni askofu mkuu. Hamna. Baba askofu mkuu wa Anglikana hapa amepata mwaka jana mwishoni. Hawezi sasa akamuingilia baba askofu mkuu wa zamani, Baba Askofu muda wake umeshaisha. Hiyo ndiyo demokrasia ya kweli. Baba hapa Jaji Agustini Ramadhani amekuwa jaji mkuu wa Tanzania, mtu mkubwa kabisa, top layer. Amemaliza muda wake, akamwachia jaji mkuu mstaafu nani, Othman, naye amemaliza muda wake, amemwachia Profesa Juma. Baba huyo akasema haya ya ujaji na nini, ngoja nikawe mchungaji. Akavaa kola yake, anamaliza kuhubiri neno la Mungu. Ndiyo demokrasi, ndio unyenyekevu tunaofundishwa. Sasa ukishamaliza bado wewe upo tu, napo sio vizuri, kwa sababu hatutafanya kazi, hatutajenga reli. Utafika ile hela umeipanga kwenda kujenga reli, inabidi utange polisi wa kwenda kuhudhuria mkutano unaotukana. Sasa wakishatukana wengine nao watatoka wa huku nao wa CCM wa chama gani nao wanakwenda kutukana. Hatuwezi tukajenga nchi ya namna hiyo. Nimeona nilitoe hili ufafanuzi ndugu zangu, ili maneno mengine yanawekwa chumvi mno. Hakuna mtu aliyezuia kufanya mikutano yao katika mahali ambapo panastahili. Mambo ni mengi, lakini labda nieleze tu baadhi ya mambo pia ambayo yamezungumzwa hapa. Kwa mfano katika swala la maji ambalo ni swala muhimu sana. Kwa mfano swala la maji, na ndio maana siku zote tunazungumza maji ni uhai, limekuwa na changamoto. Na changamoto hizi hazikuanza mwaka huu. Ni bahati nzuri katika kila mnavyozidi kuendelea mahitaji yanaongezeka. Baba Askofu wa Magomeni pale walikuwa na kanisa lao, Baba Askofu Warwa, lakini wameona wameongezeka watu, wakaamua sasa wajenge kanisa jingine. Hapa Dar es Salaam tulikuwa na misikiti, lakini pamekuwepo na mahitaji ya kuwa na msikiti mkubwa kwa sababu waumini wameongezeka. Tanzania wakati tunapata uhuru tulikuwa milioni 9, milioni 10. Leo tuko milioni 55. Yako mambo ambayo hatukuyashughulikia sana katika kipindi cha nyuma. Ni mengi. Infrastructure kwa mfano barabara hatukushughulikia sana, na ndiyo maana ilifikia wakati mtu anatoka Mwanza anakuja Dar es Salaam lazima apite Kenya.
au apitie Uganda aende Kenya ndiye ateremkie Dar es Salaam. Hatukuwa na barabara. Ilipotokea El Nino pale Chikuyu, mimi nafahamu kwa Dodoma, kuna tipa limezama pale mpaka leo halijatolewa. Watu walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka Chikuyu mpaka Dodoma. Hiyo ndiyo hali tuliyokuwa nayo. Maeneo mengi hasa ya vijijini, watu tulizoea hata kwenye maji ni kwenda unapiga hivi mkono wako unachota unakunywa. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu. Lakini sijasema tuendelee na maisha hayo. Juhudi kubwa zinafanywa na serikali. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna mradi kwa mfano wa maji wa Arusha. Nimefurahi kumwona Baba Askofu wa Arusha Manase. Ule mradi unagharimu bilioni 520 ambao utakava maji zaidi ya 100% kwenye mji wa Arusha na miji mingine inayotoka pale. Na kazi zinaendelea, vitachimbwa visima virefu zaidi ya 52. Lakini kuna mradi wa maji ambao unatoka Ziwa Victoria unakwenda Nzega, Tabora, Igunga hadi Sikonge, ambao nao utagharimu zaidi ya bilioni 500. Kuna mradi tena wa maji kwenye miji 27 utagharimu trilioni 1.2. Lakini kuna mradi mwingine wa World Bank ambao utagharimu bilioni 800 na maeneo mengine mengi. Tatizo tulilokuwa nalo ambalo tumelikuta, miradi mingi ilikuwa haikamiliki. Unapeleka miradi kule haitengenezwi. Na ndio maana tukachukua hatua, mainjinia wote wa maji warudishwe kwenye wizara mama, ili kusudi wawe wanachukuliwa hatua. Na ndio maana sasa hivi mmeanza kuona miradi imeanza kufufuka. Ule mradi wa Lindi ulienda pamoja na mradi wa Chalinze. Contractor ni yule yule. Kubwa tulilolifanya, tulikosea sisi tuliompa mradi ule. Yule hakuwa contractor wa kupewa kazi. Na ndio maana waliompa mradi ule, waliokuwa waziri wa maji na nini, hawapo serikalini. Na ndio maana nasema saa nyingine mwe mnaniombea kwa sababu ninafanya haya kusudi maji yapatikane. Hawapo. Na makandarasi waliokuwa wakifanya kazi kwenye mradi wa maji Lindi, ilibidi pasipoti zao tuwanyang'anye, na mradi umekamilika, umebaki wa Chalinze pale. Sasa Chalinze kuna mambo mawili. Wale jamaa wameshakula hela zote, karibu tumekuta wameshalipwa hela zote. Sitaki kusema walionitangulia walifanya mabaya, lakini contractor ameshakula hela percentage nyingi tu. Kwa hiyo ukimfukuza sasa hivi, maana yake lazima utafute hela za kutangaza upya ule mradi na kumweka pale. Sasa tukaona tutumie busara za kawaida, tuendelee kumbana na kushikashika vitu vyake ili mradi ukamilike. Ndio tatizo la Chalinze mradi. Nataka nikueleze ukweli, Mheshimiwa Rohaji, tena mtani wangu, ujue ukweli. Wasianze kukwambia kwamba mbona wananunua ndege mradi wa maji hauja, wameuharibu wao. Unajua ukikuta chungu kimeshaharibika, kukifinyanga kikawe kizuri inachukua muda. Na huu ndio ukweli.
Lakini nataka nieleze mradi wa Chalinze ni muhimu. Na ndio maana waziri wa maji, aliyekuwa waziri wa maji, hatukumpa mradi wa maji tena. Aliyekuwa katibu mkuu hayupo, kwa sababu hao ndio chanzo cha kuharibu mradi wa Chalinze na Lindi. Hizi ndizo challenge tunazozipata. Lakini nataka kuhakikishia ndugu zangu viongozi wa dini, mlioyasema ni muhimu sana. Na ndio maana nawapongeza sana viongozi wa dini. Kuna mashehe hapa viongozi wa taasisi, katika kazi moja wanazofanya wanatangaza dini, lakini pia wanachimba visima vya maji. Taasisi gani hapo ilizungumzwa? Ndio, mnafanya kazi nzuri. Na mimi niwaombe viongozi wa dini wote, hata katika sadaka zenu mnazopewa 10%, chimba hata kisima kimoja hapo kanisani au msikitini. Najua haya saa nyingine ni magumu kusema, lakini lazima tuambizane ukweli. Waje waumini wako kwenye kanisa au msikiti, wanakuja kuswali au kusali, hakuna hata maji ya kufungua. Wakati sadaka zote unakuwa umechungulia, wanapoweka hivi unaangalia. Na ninawaonaga wachungaji na viongozi wa dini, mashehe, huwa mko macho kweli kwenye kile kikapu cha sadaka kile kinachoweka, na maaskofu hivyo hivyo na mapadri. Sasa ifike mahali hizo percentage 10 ambazo tunatolewa, chukua kidogo kachimbe kisima cha maji kama ile taasisi inavyofanya. Chimbeni msikitini, chimbeni makanisani. Ile itasaidia, itajenga imani hata kwa wale wanaotoa hizo fedha. Na hili mimi nalizungumza kwa sababu nimeliona mwenyewe, sitaki napo kutoa mifano, lakini ninakubaliana na ninyi kabisa viongozi wa dini, ushauri wenu mkubwa mlioutoa hapa ni muhimu sana. Mimi nataka kuwathibitishia kwa dhati kabisa 100% tumeupokea wote, na ninakubaliana na ninyi kwamba kama tumeweza kukutana katika level ya kitaifa, wakuu wangu wa mikoa kama wananisikia, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, nao wakafanye hivyo hivyo, kwa sababu wakifanya hivyo baadhi ya matatizo mengine watayamaliza kule kule. Hakuna sababu ya mkuu wa mkoa, shehe anahangaika eneo lake labda kisima pale kwenye msikiti, au askofu anahangaika eneo lake la shule au la hospitali, mkuu wa mkoa uko pale na hutaki kusolve. Wakijenga tabia ya kukutana na kuwaheshimu viongozi wa dini, tutafika mbele na Mungu atatusaidia zaidi. Lakini bahati mbaya tumekuwa watawala mno. Utawala umetujenga kichwani. Na ndio maana mimi nawaomba ndugu viongozi wa dini, kila siku naomba muendelee kuniombea nisije nikawa na kiburi. Kazi hii ni temporary, nimepewa jukumu na wananchi, ni jukumu la kuongoza, lakini ni la muda. Na ninaamini kabisa kupitia sala zenu na maombi yenu Mungu aliwasikia akanipa hii kazi. Kwa hiyo ninafanya wajibu wangu kama mtumishi, lakini sio kama mtawala. Kwenye hili muendelee kuniombea sana, kwa sababu uongozi saa nyingine unawapa watu viburi, anafikiri yeye ni yeye. Lakini nakubaliana na ushauri wenu kwa kweli kabisa, viongozi wenzangu, Wajenge tabia ya kukutana na viongozi wa madhehebu ya dini bila kubagua. Waziri wa elimu anaweza akaamua akawaita taasisi zote zinazohusika na elimu, akazungumza nao, akatoa. Waziri wa TAMISEMI anaweza akakutana nao, amezungumza baba askofu pale, kuna ardhi anasumbuliwa, ana ardhi yake, kila siku zina hati mbili na kadhalika. Wakisovu matatizo haya wanapata baraka, kwa sababu hawasovu tatizo la mtu mmoja, wanasovu matatizo ya watu wengi. Watakuwa wanajibu sauti ya Mungu ya wao kuwa watumishi. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, mimi nakubaliana na ninyi. Matatizo mengine tunayakuza kwa kutokuyatatua, hatuyatatui. Na hili nakiri ndani ya serikali yangu, na nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu ulisimamie hili, matatizo ya viongozi wa dini yatatuliwe. Saa nyingine kama taifa tunajipa laana, mtu akienda analalamika. Lingine, ndugu zangu viongozi, ninaomba na ninyi mtusaidie sana kwa waumini wenu. Haya mengine mnayoyazungumza ya kupungukiwa maadili, hawa ni waumini wetu. Swala la mitandao hili limeharibu sana kanuni na taratibu za ubinadamu. Juzi nilikuwa na TCRA ninafanya ufunguzi kule, niliwaambia hii mitandao ni kama panga, ukiitumia vizuri unapata maendeleo, ukiitumia vibaya inakuwa kama hilo panga, badala ya kukatia miti au jembe, badala ya kulima unajilima mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, mtusaidie. Na mimi nakubaliana kabisa na pongezi zilizotolewa na baba mmoja hapa kwamba tunawapongeza Waislamu. Na yeye alijaribu kusema kwamba alikuwa anachunguza mpaka kwenye mguu aone kama ni rangi gani. Nilitaka kumuuliza, we baba askofu, ulikuwa unachungulia huko unaangalia? Lakini najua alikuwa anafanya utafiti. Lakini hayo ndiyo maadili ya Watanzania. Ninajua Alasina huwa wanaona wanaweka matangazo kwamba wenye nguo zisizo na heshima hawaruhusiwi kuingia kanisani. Sasa twende mbali na hapo. Tusizungumze tu wasiruhusiwe kuja kanisani, wasiruhusiwe mahali popote. Kwa njia hiyo tunajenga heshima. Na ndio maana huwa nafurahi saa nyingine kwenye kanisa la Mzee Kakobe, wao wanafunga na kitambaa kabisa. Utaona siku ya Jumapili wote wana vitambaa vyeupe, hawataki kuonekana nywele, ingawaje nywele za Kakobe huwa tunaziona. Lakini hizo ndizo kanuni, hizo ndizo sheria. Ni lazima tuheshimu sheria, lakini lazima tuheshimu pia mamlaka. Na hayo ndiyo maadili yaliyowekwa. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa madhehebu yote yaliyoko ndani ya nchi yetu, tukisikiliza vizuri mafundisho mnayoyatoa, mafundisho yote Yana converge kwenye mtu mmoja ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mtusaidie sana. Hili la kamari, mzee Adam J, tumelisikia na waziri mkuu amelisikia, kwa sababu nchi zingine haya mambo ya kamari wala hayatangazwi, lakini siku hizi watu wameshajenga spirit, hasa watoto, kwamba ukicheza hiki utapata tu, na ile inajenga element ya uvivu na element ya kutokufanya kazi, hata kama serikali inakusanya mapato, kwa sababu muda wote hiyo ndio imeonekana ndiyo njia. Na kamari ni kweli kwenye vitabu vitakatifu, si Qur'an wala Biblia, kamari ni mbaya. Hata Yesu alipowakuta watu wake wakicheza kamari kanisani, akayachukua mameza akayapindua, akasema msifanye nyumba ya Mungu, ya baba yangu mahali pa michezo hii na kufanya biashara. Lakini siwezi ukajua, unaweza ukakuta hata wachungaji wengine wameshainuka na tatu mzuka. Inawezekana wapo au mashehe ameshapata tatu mzuka. Lakini ni kweli mnatufundisha, na ndio maana mimi nasema vikao hivi kwangu mimi na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali nitakuwa nakifanya ikiwezekana kila mwaka, ili tuwe tunakutana, kwa sababu kwangu mimi ninaona kuna utajiri mkubwa wa maarifa kutoka kwenu. Leo nimekuja na mawaziri wachache, siku nyingine nitawaita mawaziri wote na makatibu wakuu wote. Ninyi zungumzeni, sisi tuyabebe. Na hii ndiyo maana ya uongozi wa pamoja. Nchi hii ni yetu sisi wote. Ikituharibikia tumeharibikiwa wote, tukifanikiwa tumefanikiwa wote. Ndugu zangu viongozi wa dini, najua muda umeenda, sitaki nizungumze mengi, lakini nataka kuwathibitishia niko pamoja na ninyi, na haya yote mlioyazungumza hapa yako watu mlizungumza 42. Ameanza askofu mkuu wa Anglikana, amekuja Askofu Cheyo, amekuja Shehe Musa, amekuja Kambwili mkurugenzi, amekuja mchungaji Limo, akaja Mheshimiwa Gwajima, akaja Askofu Ngonyani, akaja Adam J, akaja Askofu Nyaisonga, akaja Shehe Hasa Kizenga, akaja Ali Yusuf mwenyekiti, akaja Askofu Zakaria, akaja Mwasha Nasoro, akaja Pili Abdara, akaja jina moja nashindwa kama niliandika vizuri, linatamka kama panya. Je, Panyaseka. Ehe. Akaja Mwingira, akaja Kasim, akaja mchungaji Kimaro, akaja Esther Mkasa, akaja Kalimu, akaja Bishop Jenny Muhegi, akaja Fernandez, akaja Jabiri, akaja Askofu Mwasota, akaja wote ninao, akaja Sizia, akaja Mtashi, akaja Shehe Mzee, akaja Kasim, akaja Father Kitima, akaja Askofu John Mchopa, Askofu Manase, Askofu Mwizarubi, Daniel Moses, akaja Alfonsi kutoka Kibaha, akaja Mchungaji Mtebe, akaja John Wambura, Akaja mchungaji Konya Gonya, akaja Askofu Mkuu Brown Mwakipesile, akaja Elisha Elia, akaja Matomola, akaja mchungaji yule wa Chato, akaja Alhaji Nasoro wa Chalinze akamalizia. Kwa hiyo michango yenu yote tunayo, na bahati nzuri viongozi wenzangu walikuwa wanaipitia nao. Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa ukarimu wenu mkuu mliouonyesha kwangu. Kama nilivyosema, Ikulu ni mali yenu, hapa ni kwenu. Tutaendelea kujifunza mengi kutoka kwenu, tutaendelea kuchota busara kutoka kwenu, kwa sababu ninyi ni waponyaji wa roho zetu. Muendelee na ninyi kuyatangaza hayo ambayo mnatakiwa kuyatangaza. Msichoke, kwa sababu watu waumini na taifa linawaangalia ninyi. Yale mema mnayoweza kuyafanya, mjue ni mfano mzuri kwa watu wa taifa hili. Likitokea baya mnalifanya, mjue mnatoa mfano mbaya kwa wananchi wanaoangalia. Daima mkawe taa, mkawe mishumaa kwa hao mnaowaongoza katika kutenda mema. Nataka kuwathibitishia ninawapenda sana. Kwa hiyo haya masuala ya Dodoma na kadhalika tutayashughulikia tu, lakini ninachotaka tu kueleza ni kwamba ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna msikiti na kuna chapo. Kwenye msikiti madhehebu yote ya Kiislamu yanaswalia pale, na mimi nilikuwa na marafiki zangu wengi tu niliosoma nao pale, wanapeana ratiba. Ukienda kwenye chapo, madhehebu yote ya Kikristo wanasalia pale kwa kupeana zamu. Wanaingia RC saa 1, ikishafika saa 3 wanaingia KKT, wakishaingia nani wanaingia Sabato na kadhalika. Huo ndio taratibu za vyuo. Tukifika mahali vyuo vyetu hivi tunavitumia kama mahali ambapo ni tofauti na lengo la vyuo, tutakuwa tunaharibu. Uchukue kwa mfano chuo kikuu, ujenge kanisa pale la Roman Catholic, ujenge la Wasabato, ujenge Hijira Moravian, ujenge la yule Elia pale ujenge, itakuwa confusion. Na hata ukijenga msikiti, utajenga hiji wa Shia, utajenga wa Sunni, utajenga nini, taifa tutakuwa tunalipeleka mahali pabaya. Na hasa kwa sababu wale wanafunzi wanaosema pale ni lazima tuwajenge katika maadili ya aina fulani. Lakini natambua pia kwamba katika maeneo ya vyuo vikuu panahitaji kujengwa msikiti, mahali pa kuabudia, panastahili kujengwa chapo ambapo watu wote watakuwa wanaenda pale. Kwa hiyo Dodoma, spiriti ile ile ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ndiyo itaendelea kuwa pale. Nenye muone tu hapa palivyokuwa pagumu, kwa sababu kila mmoja ana imani yake. Mwingine anajiamini ni nabii, mwingine anasema nabii ni mmoja tu. Sasa ningenyamaza hapa, si mwishowe zingepigwa ngumi hapa. Na ndiyo maana sisi Tanzania tumelelewa katika mazingira hayo na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuvumiliana. Kwa hiyo uvumilivu huu ambao tumekuwa nao sisi wa Tanzania tuendelee kuujenga.
Utalivusha taifa hili, utalifikisha taifa hili mahali pema. Na ndio maana leo kwa kweli nimefurahi sana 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 sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu viongozi wa dini, kaendeleeni kuchapa kazi, muamini kwamba serikali iko pamoja na ninyi, na tutajitahidi sana kila mmoja katika tatizo lake, yale tutakayoweza kuyaweza tutayafanya. Najua mara ya kwanza nimekutana na mufti aliniambia mali za Waislamu, pamoja na kwamba walioziuza zile mali ni Waislamu wenyewe, lakini nimekuja mimi nikaambiwa mali za Waislamu zirudishe. Tumejitahidi kwa kutumia sheria, tumeanza kuzirudisha baadhi ya mali, na ndio maana askofu pale Manase ameniambia wapo, iko kwenye bodi, ile bodi na Watanzania. Kwa sababu anaogopa kuubeba mzigo kwamba inawezekana aliyekuwemo kwenye bodi ile ni askofu, na mimi labda ningetoa amri hapa, nenda ukamshike yule askofu kwa uhujumu uchumi wa bilioni 3 point ngapi. Anaogopa. Yule askofu yule mwingine naye anazungumza, tuliwapa shule, ilikuwa shule si ndio? Chuo tukawapa serikali. Aliyefanya hivyo ni nani? Ni askofu. Yuko wapi? Amefariki. Sasa kama marehemu aliguswa kwenye moyo wake na dhamira yake kwamba hii mali inapewa serikali, na marehemu akamaliza akafariki, wewe ambaye sio marehemu, wewe ambaye sio marehemu, kwa nini unadai? Ili kusudi na wewe ukifariki, akija mwingine ambaye sio marehemu naye airudishe tena serikalini. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, vitu hivi, vyuo, hospitali na nini, kiwe serikalini, kiwe kwa Waislamu, kiwe kwa Wakristo, wanaokwenda kusoma mle ni Watanzania. Tukiitoa ile dhana ya umimi ambayo mara nyingi ilitumiwa na shetani, kwa sababu shetani alitaka ukubwa, ndio maana akawahubiri hata wale malaika waliokuwepo kule wakamgomea Mungu. Na shetani huyo huyo kwa kutaka ukubwa ndiye alikwenda mpaka kwenye bustani ya Eden, akawahubiri Adamu na Hawa kula tunda walilokuwa wamekatazwa. Ni kwa sababu shetani anataka umimi. Umimi unaweza usilipeleke vizuri taifa hili. Yako madhehebu mbalimbali yanafanya kitu kikubwa tu. Nilienda Kigoma Nguruka, siku napita pale, huyo Elia, sifahamu sasa jina, mchungaji, askofu, ni wanakuhitaje baba? Ehe. Kwa hiyo baba mtakatifu jamani, maaskofu mjifunze kuvumilia. Hii ndiyo Utanzania wetu. Nilimkuta anakabidhi hospitali pale, ameijenga mwenyewe na akakabidhi bure serikalini kwa wananchi. Tukabidi tumchangie vitanda, ametoa. Kwenye hizi hospitali za panapotokea mabishano, kwa mfano kwenye hospitali kwamba mbona nilipojenga hospitali ya taasisi na ninyi mnakuja kujenga, hapo napo ni tatizo.
Kwa sababu kwa mtu ambaye anapenda maendeleo kila mahali, ungetaka tu mahospitali yawepo mengi mkompiti. Natoa mfano Ifakara. Ndio maana sikuwainua naibu waziri hapa St. Francis. Gharama zinazotozwa pale ni kubwa mno kuliko kituo cha afya kilichojengwa chini, wakati 92% ya watumishi pale wanalipiwa na serikali. Madaktari waliopo kwenye kituo cha afya, wagonjwa waliotibiwa katika kipindi cha mwezi mmoja ni zaidi ya mara 10 waliotibiwa St. Francis. Sasa wananchi wanachagua, inaweza ikafika mahali hawawezi wakaendelea kwenda kutibiwa mahali ambapo ni very expensive, wakati kuna kituo cha afya ambacho kina occupy watu wengi. Issue itakayotolewa ni kukipromote kile kituo ili wananchi wanyonge maskini wapate huduma. Mfano mwingine ni Bugando Hospital. Unajua najaribu kutoa hii mifano ili tuwe kwenye picture. Hospitali ya Bugando asilimia kubwa, baba askofu uko hapa, inalipiwa na serikali, mishahara na nini and so on. Administration part ndiyo inasimamiwa na kanisa Roman Catholic. Lakini pamekuwa na wizi pale wa ajabu. Madaktari wa pale ilifika wakati fulani wanachangishana hela kumfanizia operation mtu mmoja aliyekuwa amekosa shilingi 3,000. Najaribu kueleza ili kusudi muwe kwenye picture. Kuna skando pale ya fedha zilizokuwa zinatupwa mpaka sister aliyekuwa pale mtunza fedha akaamua kucommit suicide. Na juzi wamekuta amefungua akaunti nyingine ya milioni 100 ambayo walikuwa hawaijui. Najaribu kueleza kwamba sisi si malaika sana. Saa nyingine tusipointi sana point kwa wengine. Kwa hiyo katika hizi mambo ya hospitali, shule, mnaweza mkakuta viongozi ninyi wakubwa huko wa kanisa au misikiti msijue. Wale watumishi wa kule wakawa wanafanya mambo ya ajabu na kupaka matope taasisi. Na ndio maana nilikuwa namwambia mufti hapa, waliouza zile mali zao zile ni Waislamu na wengine walikuwa viongozi wa BAKWATA. Nasema uongo mzee? Kwa hiyo wapo vile vi-element. Na ninapozungumza hapa sina maana kwamba natuhumu taasisi, najaribu kutoa mfano. Na ndiyo maana kwenye ishu ya Bugando nawashukuru sana Baraza la Maaskofu, Rais wa Baraza la Maaskofu pamoja na wasaidizi wako wameenda wakashughulikia haya mabaya wakayasolve. Kwa hiyo taasisi zetu tunazoziongoza sisi viongozi wa dini tukazisimamie ili zikafanye kazi kulingana na maagizo mnazowapa, ili lengo la taifa na lengo la ninyi viongozi vyote vikawe pamoja kwa ajili ya kumhudumia mwananchi maskini. Nimetoa tu mifano michache hii. Lengo langu si kuwakwaza, ndio maana nimebana sana mifano mingi hapa, kwa sababu sitaki niwakwaze viongozi wa dini. Mnaweza mkanipigia maombi huko na dua huko, na ninyi mnasikilizwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka maombi yenu mkapige kule ya kuniombea, ili hata yale mabaya yenu nisiyaseme. Niwe naendelea kuyatunza kwa moyo mpana kwa ajili ya kusukuma Gurudumu la maendeleo la Watanzania wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana viongozi, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Sasa karibuni chakula, lakini najua wenzetu Waislamu wanaenda kuomba kwanza kidogo. Ninaomba tuwasubiri wakimaliza ndipo twende wote kwa pamoja kwenye chakula. Sifahamu ratiba yao ikoje. Mufti, ikoje ratiba? Si mnaenda kidogo kwenye nani? Haya basi tufanye hivyo. Lakini kikubwa ninachotaka kusema, nimeyasikia yote. Ushauri wote nimeubeba, na nimeubeba kwa heshima kubwa, kwa utukufu mkubwa. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana wote.